Kuna watu ambao wako na roho nyeusi, watu ambao hawataki Arsenal ishinde kikombe. Nimecheki sana wameanza kuzungumza na wanasema kwamba Everton itapiga Arsenal. Oh, sijui Everton itapiga Arsenal. Moyes sijui ni mnoma, Grealish sijui amefanya nini. It is okay. Everton ni timu nzuri sana. Na Everton isipojipanga vizuri inaweza kupiga. But Everton si timu ya kupiga Arsenal saa hii. Everton si timu ya kusimamisha Arsenal saa hii. Unajua Arsenal wanaenda kwa hiyo game wakijua Man City ndio hawa. Unajua kama Man City wanashinda game yao mapema, juu inachezwa mapema kidogo kuliko ya Arsenal inachezwa saa 10, saa 12, saa 12 nadhani kama sijakosea. Alafu ya Arsenal inachezwa saa 5 usiku. So Man City wakishinda wataenda number 1, Arsenal itakuwa number 2 na pointi moja. So Arsenal wanajua tukisileki hivi Man City wataingia number 1. Wakae hapo wiki mzima tena, labda kama tutaselect select kwenda hapa mbele kitaturamba. Ah, wachezaji wa Arsenal wanajua hilo, Arteta anajua hilo. So hii game ya Everton si game tunaweza lose. Yaani Everton team poa, but sioni kama inaweza tusumbua sana. Sasa hii as long as Saliba yuko pale nyuma kwa namna fulani, tuko na Timber yuko sawa, Calafiori yuko fit amerudi, alafu pia Piero Hincapié kwa namna fulani. Kikosi si eti ni mbaya, kikosi iko sawa. Sioni kama timu ya Everton inaweza tusumbua. Everton wanakosa wachezaji wao wawili muhimu sana. Nazungumzia mchezaji Iliman Ndiaye. Iliman Ndiaye pamoja na Idrissa Gana ambao wanawakilisha Senegal kwenye michuano ya AFCON. Tayari hao ni wachezaji wawili ambao wamekuwa crucial kwa hiyo kikosi ya David Moyes saa hii, watawakosa. So I feel like ni game itakuwa tricky, but trust you me, Arsenal tutaishinda. Yaani hapa hata draw hatutaki, we have to win this game. Lazima tushinde hii game. Si eti ni timu mbaya Everton, nimewambia Everton si timu mbaya, but hii ni game ambayo Arsenal tutaenda kuishinda moja kwa moja. Tumekuwa na shida tu hapo kwenye defense kwa namna fulani, but after Saliba amerudi, I feel like bado kuna vile tunaweza kuwa at least tunaweza kuwa comfortable kwa namna fulani pale kwenye defense, but hii timu tutaitandika. Unajua attacking tuko na options. Gyökeres yuko sawa, Jesus yuko sawa, Merino yuko sawa, Madueke yuko sawa, Saka yuko sawa, Martinelli yuko sawa, Trossard yuko sawa. Yaani tuko na options nyingi sana pale kwenye front line. So sasa hii hatuna wasiwasi. Hii Everton tunaenda kuikanyaga, tunaenda kufinya hii Everton. Unajua watu wanasema Arsenal itapiga Everton, itapiga, haipigi Arsenal. Arsenal haiwezi pigwa na Everton bana. Aje sasa? Tukipigwa na Everton basi Arteta ni kama hataki kikombe. Wallahi tena. Tukipigwa na Everton, Arteta hataki kubeba kikombe. By the way, kama hujanifollow kwa Facebook yangu, Bonface Onsongo, cheza kama wewe.